Na mtazamaji, kuna video ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rigathi Gachagua vile ambavyo alikuwa anazungumza akisema ya kwamba ameweka mitego ili kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga hataonekana karibu na State House na pia hatomkaribia William Samoei Ruto.
Umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu, umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea.
Lakini mambo ni kama yameanza kumgeuka Rigathi Gachagua kwa sababu hivi majuzi tuliona ya kwamba William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga walikutana kule nchini Uganda, ambako pia walifanya mkutano na rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Na mtazamaji, nataka nikuwekee hii video yake Rigathi Gachagua vile ambavyo alikuwa anazungumza akisema ya kwamba hatamzuia kabisa Raila Amolo Odinga asiweze kukaribia William Samoei Ruto. Na pia Rigathi Gachagua mwenyewe alisema ya kwamba ameweka mitego kila mahali. Akisikia Raila Amolo Odinga ameonekana karibu na rais, anarudi haraka ili ahakikishe ya kwamba Raila hajaweza kumkaribia William Samoei Ruto. Lakini mambo yameanza kubadilika. Nataka nikuwekee hii video mtazamaji wangu uweze kusikia mwenyewe vile ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo saa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu jionee mtazamaji wangu.
Mazungumzo, wewe kubali tuzungumuze. Mimi nikaamka nikamwambia mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe, kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu, umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mabaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila pahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu. Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu ni waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu tunauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpagie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumwombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu. Unless watu ya Kericho mniambie tukubalie iharibiwe. Si tulitafuta na shida mingi. Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa anakaa.
Nimekuta ilikuwa inanyesha kama mchana. Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria sufuria ya kutega maji. Choo zote zimevunjika, maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe, si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi, sikuwa najua ameumia kiasi hiyo. Sasa nikamuuliza, we rais, mbona uliumia namna hii na hukutuambia? Akaniambia, sasa kama ningeambia nyinyi pahali mtu amenifikisha mungenitoroka, mungeona kama hatuwezi toboa. Sasa mimi nilikuwa nasema tuko sawa, tuko sawa, lakini ni kweli nilikuwa nimeumizwa. Sasa hao watu walituumiza, wakaumiza rais wetu. Ati sasa wanataka kuja kuketi kwa meza. Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hayo ni maneno ya Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuyazungumza hapo awali wakati bado kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na Rigathi Gachagua alizungumza na kusema ya kwamba ameweka mitego kila mahali ili kumzuia Raila Amolo Odinga asimkaribie William Samoei Ruto na pia vile vile asikaribie karibu na State House. Lakini hivi majuzi, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali mtazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga walikutana kule nchini Uganda ambako waliendelea kuzungumza vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza itamsupport Raila Amolo Odinga ili aweze kupata kile kiti cha mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na mtazamaji wangu, inaonekana ni kana kwamba Rigathi Gachagua kwa mara mingi amekuwa hakiachwa nyuma sana na William Samoei Ruto na vile ambavyo William Samoei Ruto anapanga mambo yake hata kama Gachagua hajui, kwa sababu kama Gachagua angejua kabisa siku moja Raila angekuja kukutana na Ruto, basi angeweza kusema hivyo, kwa sababu kwani haya yote yakitokea kule nchini Uganda, ile mitego ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amesema ataweka ilikuwa wapi? Ama ilikuwa tu ni kuzungumza tu bila kujua vile ambavyo wanasema? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba Rigathi Gachagua ni kama ameanza kuachwa pembeni na William Samoei Ruto, kwa sababu kama William Samoei Ruto anaenda kukutana na Raila Amolo Odinga, halafu upande mwingine naye Rigathi Gachagua anapinga wasikutane, kumaanisha hapo kuna mambo hayaendi vizuri. Na kwa sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza na viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali wanamsupport Raila Amolo Odinga ili aweze kupata kile kiti cha mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo mambo yameanza kumgeuka Rigathi Gachagua na uhusiano wake na Rais William Samoei Ruto, kwa sababu ni kana kwamba kuna mambo ambayo William Samoei Ruto anayafanya ama anamficha Rigathi Gachagua asiweze kuyajua. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, kwa sababu nitakuwa ninarudi na mengi ya kukufahamisha muda ambao usiokuwa mrefu.